Pembeni, pembeni. Wapi? Kuja karibu, kuja karibu. Kuja. Wapi makofi? Msalimie, msalimie, msalimie kwa hewa. Msalimie, msalimie. Msalimie. Kiongozi wetu msalimie. Msalimie, msalimie. Msalimie. Msalimie kiongozi wetu. Wapi, wapi mikono, mikono, sioni mikono, mikono, mikono. Sioni mikono. Jambo hilo. Unaambia gavana wetu. Wapi mikono, mikono jamani. Mikono unamsalimia kwa hewa pale. Kijana mchapa kazi. Au sio? Wapi furaha, furaha kwa Babu Owino kiongozi wetu. Salimia, msalimie mheshimiwa wako. Au sio? Mtenda kazi, kusema na kutenda. Wapi furaha? Wapi vigelegele? Haya, asante sana, asante sana. Asante sana.
Mi kwa majina yangu naitwa Charles Monywa, ni mkaaji wa Tassia miaka. Mi mwenyewe nimefurahia sana kwa kuona babu ametupatia bursary, na sio mara ya kwanza mi nimepewa pewa. Kwa hiyo mi najua anapeanaga bursary na anaga mambo nyingi. Kwa hiyo si wenyewe tunaweza taka aendelee kwa kiti kingine kubwa, na sio bursary tu, mambo nyingi amefanya fanya tangu mimi nikuja Tassia. Sijaiona MP Tassia amefanya ile babu amefanya, na sitaona kulingana vile mi nimekaa Tassia.
We have received some checks from Babu Owino's bursaries, which we filled. We are really appreciative. We really appreciate his good work. Ametusaidia sana. Sisi kama wana Gen Z sasa tutasoma vizuri, tutaweza kujikaza. Na kama Gen Z sasa tunaomba sasa utoe Zakayo kwa kiti. Ingia sasa kama president. We need you to be a president next term.
Leo hii tumeshuhudia sikukuu njema kwa sababu Mheshimiwa Babu Owino ambaye ni mbunge wetu wa Embakasi East ametupatia zawadi ya bursary. Hii cheki ukweli ni kwamba sisi hata Christmas hatutakuwa na haja sana, kwa sababu tunajua ya kwamba January ikifika ile stress tuko nayo ya school fees at least ametusaidia. Hii ndiyo wakati mwema, ingekuwa uwezo ama sheria watu wapewe, wanafunzi wapewe cheki ama wazazi wapewe cheki wakati wa Christmas, ndiposa January ikifunguliwa shule watoto wawe wanaingia bila kusumbuliwa wakirudi.
Sina mengi ya kusema, ni furaha tu kwa Mheshimiwa Babu Owino kwa jambo yenye anafanya. Ni kijana mdogo lakini anachapa job, anafaa. Mungu aweze kumwongeza uhai, aweze kumwongeza hekima, aweze kumwongeza uzima kwa siku mingi, aweze kuhudumia wengine.
Nikianza na kwa nini nimekuja hapa leo, nimekujia bursary. Huu ni kiongozi mwenye anajali, si ati hajali kama tumepata ajali, anajali hata kama tujapata ajali au tujali. Naongelelea Babu himself, kiongozi mwenye ni kijana mwenye anajua jana ilikuwa inakaaje na kesho itakuwaje. We believe that he is in the future, na yeye atatupeleka mbali na zile ngazi za juu. Mheshimiwa Babu ametupanga sisi kama vijana, tunaishi kwa ajili yake.